Pasi Milioni, mambo vipi?
Bana, mambo fresh, mambo fire, mambo mukide. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ndugu zangu, nikiwa kama balozi wa Grant Cares, unajua alfajiri alfajiri. Bado kama sijalala, ujue sijalala, usingizi haupo ile kisawa sawa. Nikiwa kama balozi wa Grant, nipo hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nipo katika shughuli la kinchi, na mimi katika mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, na mimi ni mmojawapo MZEE WA PASI MILIONI, nipo katika kuipokea timu yangu ya taifa, Taifa Stars.
Pasi Milioni, wewe ni mtu wa mpira kweli kweli, umeacha usingizi ndugu yangu.
Mwenyewe si unaona hata ukiangalia hapa watu wa mpira lazima uje uipende timu yako, lazima uifuatilie timu yako ilipo, lazima iwepo. Pamoja kwamba najulikana mimi ni timu gani, lakini ukiangalia hii timu ya taifa ni timu yetu wote, yetu wote sote. Kwanza imefanya kitu kimoja kikubwa sana barani Afrika. Tumepata bahati, tumeingia AFCON. Huu mwaka wa tatu tangu tumepata uhuru. Kwa hiyo sio jambo la kubeza. Kwa hiyo lazima mtu ufarijike, lazima mtu ufurahi mno. Nimeingia na mimi kwenye hii story kwa miaka mitatu, nimebatika yote, hii mitatu yote nimebatika mimi kuiona. Ile 80 tunaingia nimeona timu yetu inaenda AFCON, ikipita Tino anatupeleka Lagos Nigeria, nimeona. Hii naye nimeona, ile naye nimeona, yani zote nimeonaona mpaka ile leo tena nimeona. Kwa kweli ni jambo la faraja, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Katika hizo AFCON zote tatu ambazo umeziona ya mwaka 80, lakini ile ya 2018 ambayo tucheza 2019 na hii ya 23 ambayo tutaenda kuicheza 2024. AFCON ipi ambayo itabaki kwenye kumbukumbu kwako sana?
Ile ya kwanza kabisa ile wakati ndo tunaingia, ukisikia Peter Tino anatupeleka Lagos Nigeria, yani kipindi kile TV hizi hakuna, redio, watu redio unakuta betu ile mtu kaligonga gonga ukaliweka kwenye jua lime nani ndo ukiliweka pale ndo redio ndo inawaka, mtajikuta watu 30 au 40 wote mko kwenye redio moja hiyo Dar es Salaam hii ujue.
Usiniambie bwana.
Kwa sasa yani kuna kitu yani unakikumbuka, kwa hiyo najiona kama da AFCON si masiala. Na kipindi kile wakati tunaenda AFCON Tanzania yote Dar es Salaam, manake sisi watoto wa Dar es Salaam wa baba wote tulilipuka kwelikweli, yani tunafikiri kama kuna kitu gani, yani tulishangilia mno kwa sisi watu wa mipira, yani tangu hiyo tulifurahi ile 80 tulienjoy, tulifurahi sana.
Usituambie bwana Pasi Milioni.
Kwa hiyo sasa nikiona hii tumeingia tena nakumbuka mle mle wakati Peter Tino anatupeleka Lagos Nigeria, yani najikuta yani na furaha fulani. So kwa vile wengi kwenye mpira ujue kila mtu na mtazamo wake. Sasa sisi ambao tunaofuatilia mpira tangu miaka ya zamani, ukikumbuka ile na hii tena tumeenda tena unaona kama yale yale. Ndio maana unakuta mimi sina usingizi, nakumbuka yale yale ya zamani. Naona ni jambo moja la faraja kuingia AFCON kaka, si masiala, sikudanganye mtu. Afrika tuko nchi zaidi ya 50 na kitu 60 huko. Angalia, Mungu ametujalia Tanzania tumeingia, unategemea nini? Lazima mtu tuingie uwe katika faraja, katika furaha. Kwa hiyo nafarijika mno na furaha, na furaha sana sana sana. Kwanza naangalia trip hii tumeingia tukiwa na rais mwanamke, mama yetu Samia Hassan Suluhu, naye ameingia kwenye rekodi. Tanzania tukiongozwa na rais mwanamke tumeingia AFCON. Kwa hiyo naye tunazidi ile yani historia juu ya historia, yani nafarijika sana kwa kweli, nafarijika.
Kitu kinatokota.
Na kama hivi tunaingia, yani kumbukumbu itakuwepo. Tumeingia na mama katoa hela ya maana kabisa, milioni 500, si masiala, si masiala.
Si mchezo.
Nimefarijika, nimeona mama ni mtu wa football na mama ni Mtanzania wa ukweli na ana mahaba, ana mapenzi ya dhati kwa Tanzania kwa ujumla kakangu.
Pasi Milioni, mchezo wenyewe wa jana, unajua hata kuna Watanzania wengi ambao walikuwa wanaamini Taifa Stars hawezi kwenda kwenye uwanja wa Algeria wa nyumbani apate walau matokeo hata ya sare, lakini vijana wetu wakajitoa kweli kweli wakapata matokeo Pasi Milioni.
Kila mtu jua na mtazamo wake. Unajua mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kupata na kushinda na kufungwa na kusuluhu. Kwa hiyo ni vitu vitatu vyote vipo katika football. Ukija ukiangalia tulikuwa na Niger, tulikuwa na Uganda, tulikuwa sisi Tanzania na Algeria. Wote hao walikuwa wanataka kupata zile nafasi. Waganda kama Waganda ilifika wakati wa wenyewe walikuwa wanajua lazima tu watafanikiwa, lakini Mungu alikuwa upande wetu. Kwa hiyo na nachoambia wakae waelewe, sisi kule tulikwenda kwa staili tuliyotaka wenyewe ya kuingia, tuingie AFCON. Sio kwamba kule kilitupeleka tukacheze mpira mkubwa, tukacheze sio pasi nyingi, hapana. Wale wamecheza pasi nyingi, wamecheza mpira wao, lakini target yetu kilichotupeleka kule ni kuingia AFCON, ndio kile kilichotupeleka kakaangu.
Kibu Denis kwenye mechi ya jana ulimuona kabadilika kawa Kibu hatari kweli kweli.
Wachezaji wote niliona, wachezaji wote wamechangamka, wote walicheza vizuri, walicheza kwa umoja, ni yao ilikuwa ni moja. Kwa kweli wachezaji kwa kifupi wote mimi wamenifurahisha na nawapongeza sana TFF wakiongozwa na Wallace Karia na Kidau katibu wake na wote akina Almas Kasongo wote, yani wale wote ndani ya TFF.
Bila kumsahau msemaji wa TFF Ndimbo, Ndimbo kwa hicho walichokifanya kwa kweli wote na nawapongeza sana. Kwa hiyo wote tuko nao na tunaendelea kuwapa support kakaangu.
Pasi milioni tumeshafuzu, sasa tunasubiri draw ya makundi pangwe tu, na sisi tuone kundi letu ni kundi gani na tukaona kina nani. Vipi sasa hii Taifa Stars pasi milioni, tutegemee nini kule ambako tutaenda kule Ivory Coast?
Tushakwenda AFCON, wao wenyewe wachezaji wasiingie na hali ya uoga, wakae tayari wajiamini moja kwa moja, lolote linawezekana. Yoyote atakayepangiwa, sisi wengine tulichobakia huku dua na sala. Mwenyezi Mungu akitujalia sisi wengine tunaweza kwenda kuwapa support. Kwa hiyo tukiwa kama mashabiki. Kwa hiyo nachowaambia mimi dua tuna sala na wasiwe na uoga aina yote, lolote linawezekana chini ya jua. Kama tumetoka na Algeria kwake sare na ni katika nafasi vile viwango vya juu vya soka wapo Afrika. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi na yote, wajiamini. Wote tuna miguu miwili miwili, tukijiamini na sisi ni Watanzania. Ukishajiamini hivyo inshallah tutafika mbali, tutafika mbali, tutafika mbali mno, tutafika mbali mno. Wajiamini, wajiamini na kuelekea karibu ya kucheza cheza hizi mechi, waanze kupata zile mechi tafutafu zile, tuanze kuchuana chuana na zile timu za ambazo tunaangalia labda za kule kule, kama tuwe maeneo ya karibuni karibuni, sio Cameroon, tusogee Cameroon, yani tucheze cheze nao wale wale. Ukiangalia hapa kwa Tanzania tunao watu wa design ya kule kule, wa kule kule tunao. Kwa hiyo tusogee kule kidogo, tucheze cheze mechi mbili tatu, tutakuwa tushazoea hali ya hewa kule, tutajipanga vizuri. Yani na imani tutafanikiwa tu kakaangu.
Pasi milioni ngazi ya vilabu Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ambayo inatawala, Simba na Yanga huko kimataifa. Lakini sasa hivi hata kwenye timu ya taifa pia Afrika Mashariki na Kati, Tanzania pekee ambayo imefuzu AFCON. Tuseme soka letu limeshapiga hatua kiasi hicho?
Ndo manake mpira sasa hivi umekuwa kama unavyoona, hii yote imechagizwa na TFF, wametuletea wachezaji wengi wa kigeni. Tunaona tuna wachezaji kutoka nchi mbalimbali, Senegal, si wapi, nchi zote zipo, tunaziona ziko, wachezaji wengi wapo kwenye ligi yetu na tunawaona. Sasa hivi tumefikia, kwa mfano kama sisi tumefikia wakati tumemleta kipa mpaka kutoka Morocco. Kwa hiyo ni vitu yani tunachanganya, ukiangalia tuna wachezaji wa nchi mbalimbali Kwa hiyo unachanganya wachezaji wa sehemu mbalimbali wapo, wa Afrika wapo.
Yanga nao wana kipa kutoka Mali.
Kwa hiyo mchanganyiko kidogo unatusaidia sisi soka letu kuzidi kukua sasa hivi. Maana kipindi cha nyuma ulikuwa unaona labda tunawasifia sijui Kongo, tunawasifia sijui wapi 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 Uganda nini. Lakini hao wa Kongo, hao Waganda, si wa Kenya, wengine wote wanalazimisha kuja kucheza kwenye soka letu. Sasa hivi tunachukua wachezaji mpaka kutoka South Africa wanakuja wanacheza. Kwa hiyo ni vitu vya kujivunia. Kwa hiyo napongeza sana TFF na Wallace Karia kwa hichi walichokifanya. Soka letu linaheshimika, Tanzania tunazidi kuheshimika. Sisi wengine kilichobakia tu ni dua na sala na kumjua Mwenyezi Mungu tu kakangu.
Tumalize na hii pasi milioni. Tumekuwa na wale wachezaji wenzetu ambao ni wa Tanzania lakini wamekuwa wakicheza sana Ulaya. Jana tumepata kumuona Haji Mnoga, lakini kuna kina Ben Strike wako pale. Wanadhani hii inatusaidia kweli na TFF wazidi kuboresha hii yengo, tuzidi kuona wachezaji wengi ambao wanacheza huko waje kucheza Tanzania?
Kama tukiwasearch wachezaji wa kigeni tutakuwa tuko nao wengi sana na imani. Sio huko tu, hata Oman kwa kina Said Sefu pale wapo wachezaji. Nilibahatika juzi kati alikuja hapa akatuambia, bwana, kama mtatembelea hata Oman sisi tunao wachezaji.
Wazao wa Tanzania.
Wazao wapo, hata ukienda hata nchi Marekani, yani nchi hizi nyingi nyingi hizi.
Marekani.
Kwa mfano hata ukiangalia Marekani pale kuna jamaa mmoja anaitwa Gusto Kabaraka, aliniambia pale, Gusto Kabaraka kwa Atlanta Georgia, aliniambia hata Amerika pale wapo Watanzania ambao wanacheza mpira tu mzuri. Ukija ukiangalia hata hapa Uingereza hapa kuna rafiki yangu mmoja naye anaitwa Leston Mwangangi, naye aliniambia hivyo hivyo. Leston Mwangangi yeye yuko pale kwenye ile timu ya Crystal Palace, aliniambia wapo Watanzania nao wanaocheza mpira. Unajua kule wenzetu mpira wanaanzia tangu madogo dogo janja kama chekechea nasari kule, unaona eh. Kwa hiyo wanao wapo hapo. Kwa hiyo kama tutafanya security nzuri, tuanze sasa hivi kuwadokoa wale wote, tuzunguke scout ikifanyika sawa sawa eh. Tukitengeneza tu mkeka wetu mzuri, jamani, Watanzania walikuwa wapi na wapi huku, watuletee taarifa nini na nini, tukitumia balozi zetu nchi zote hizi. Wachezaji tunao wengi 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 mno, wengi mno, wapo wengi sana sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana pasi milioni.
Pamoja pamoja tupo tunaisubiria timu yetu ya taifa hapa ndio kuelekea alfajiri. Kwa hiyo nipo balozi wa Grant pasi na shaka na yote ndugu zangu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.